Mchezo umetamatika kati ya Chemchem FC kutokea Chunya dhidi ya Itumbi Stars kutokea Itumbi, na mchezo umetamatika kwa mikwaju ya penalti ambapo Itumbi Stars walipata penalti 4 na Chemchem FC walishinda kwa kupata penalti 5. Lakini pia nipo na kocha wa Itumbi Stars. Habari?
Safi.
Pole kwa mchezo.
Ah, asante.
Okay, mnajipanga vipi kwa hatua nyingine kwa sababu sasa hivi mmepoteza na ilikuwa ni hatua ya mtoano?
Football imezungumza kwa sababu kuna sisi tunaweza tukazungumza, lakini mpira na wenyewe una lugha yake. Mpira umezungumza, ndio hivyo. Na pia hatua tuliyotokea ni hatua ya matuta. Hatua ya matuta bwana haina mwenyewe. Yaani haina mwenyewe. Kwa haina ufundi kwamba kuna ufundi ambao ulitakiwa ufanyike ili tuweze kushinda matuta, hapana. Kwa matuta hakuna ufundi aina yoyote. Ilikuwa bahati ilikuwa kwetu, bahati ilikuwa kwa timu pinzani, basi tumepata bahati yao, tumeweza kuendelea na hatua inayofuata.
Okay, sawa. Poleni sana na endeleeni kujiandaa kwa michuano mingine.
Asante.
Poa. Lakini pia nipo na kapteni wa timu ya Chemchem FC kutokea Chunya ambao leo wameibuka na ushindi kwa matuta 5. Hongera na pole sana kwa mchezo.
Asante sana. Asante sana kwa
Safi, mnajipanga vipi kwa hatua ijayo ya robo finali? Lakini pia nipo na kapteni wa timu ya Chemchem FC kutokea Chunya ambao leo wameibuka na ushindi kwa matuta 5.
Najua kila mtu amekuja hapa kwa ajili ya kutafuta hizo hela tena, ila ninachojua tulifanya jinsi tumefanya makosa sana kutoka tuko sidhani tunaangalia sana kuona katika game ijayo tuweze kupata matokeo mapema, maana najua kabisa kwenye swala la tuta halina.
Hongera na pole sana kwa mchezo. Safi, mnajipanga vipi kwa hatua ijayo ya robo finali?
Najua kila mtu maana katika hatua ijayo ila ninachojua tulifanya jinsi tumefanya makosa sana kutoka sidhani tunaangalia sana kuona katika game ijayo tuweze kupata matokeo mapema, maana najua kabisa kwenye swala la tuta halina makosa, ndio maana katika hatua ijayo tunajipanga zaidi ya
Kwa hiyo wajipange. Okay, sawa, kila la heri. Na huyu ni kocha wa Chemchem FC ambaye leo kaibuka na ushindi. Hongera sana na pole kwa mchezo. Okay, sawa. Unajipanga vipi sasa kwa hatua ijayo ambayo ni kati ya Utaro lakini pia au Mkuyuni ambaye atashinda na utaenda kucheza naye?
Okay, sawa, kila la heri.
Unatamani kwanza ukutane na timu gani kati ya timu hizo mbili?
Mimi yote nitakayekutana naye safi, nipo kwenye ligi, siwezi kutaja huyu nisikutane naye huyu nikutane naye. Kwa nitakayekutana naye mimi niko tayari kupambana naye, kwa sababu mimi nimejiandaa kushinda kwenye mashindano haya. Kwa hiyo sijajiandaa kwamba nijipange kuonana na nani au na nani.
Na huyu ni kocha wa Chemchem FC ambaye leo kaibuka na ushindi.
Kwa sababu nipo kwenye ligi na timu zote ambazo zipo hapa kwenye ligi najua ziko bora.
Hongera sana na pole kwa mchezo.
Kwa hiyo nitapambana nazo zote, nitakazokutana nayo mimi safi, awe Buffalo au Mkuyuni.
Okay, sawa. Unajipanga vipi sasa kwa hatua ijayo? Unawaambia nini mashabiki zako? Utaro pia au Mkuyuni ambaye atashinda na utaenda kucheza naye?
Mimi mashabiki wangu napenda kuambia waendelee kusupport na support yao tunaiona, wazidi kuongeza support kwa sababu tuko vizuri
Unatamani kwanza ukutane na timu gani kati ya timu hizo mbili?
Mimi yote nitakayekutana naye safi, kwa sababu nipo kwenye ligi, siwezi kutaja huyu nisikutane naye huyu sikutane naye, Kwa nitakayekutana naye mimi niko
na timu yao wanaona hatuna sababu ya kupoteza ubingwa huu, na tunamwahidi hata mdhamini wa ligi hatutamwangusha, tutaonesha kilicho bora kutoka Chemchem.
Kwa hiyo Chemchem tutegemee kuwaona finali.
tayari kupambana naye, kwa sababu mimi nimejiandaa kushinda kwenye mashindano haya.
Sana sana tena, ni matarajio ni mengi, ni mengi, sio kuanzia timu, ni kuanzia kijiji, wilaya mpaka kwa mashabiki, yani sisi tunaingia fainali.
Kwa hiyo sijajiandaa kwamba nijipange kuonana na nani au na nani, kwa sababu nipo kwenye ligi na timu zote ambazo zipo hapa kwenye ligi najua zipo.
Okay, sawa, kila la heri kwa upande.